Katibu Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuendelea na amani ndani ya wilaya yetu ya Wete katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Kama tunavyofahamu kwamba leo tumeanza zoezi kwa upande wa wilaya ya Wete ambapo tutakuwa na zoezi hili tarehe 4 hadi tarehe 6. Kwa ujumla nimevitembea vituo vyote vya mkoa wa Kaskazini Pemba. Katika maeneo yote ambayo nimepita nilikuwa napata fursa ya kumuuliza mkuu wa kituo, lakini pia kumuuliza sheha, lakini pia kuwauliza mawakala wote katika maeneo ya vituo yote niliyopita. Kwa kweli nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwashukuru watendaji wote wa tume, lakini pia kuwashukuru masheha, lakini pia kuwashukuru mawakala wote ambao wamepangiwa katika vituo vya mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Kwa upande wa wilaya Micheweni tumemalizana nao, lakini kwa wilaya Wete hakuna wakala ambaye amelalamika. Na hii imetokana na ule utaratibu mzima ambao wenzetu wa ZEC walivyojipanga kuona kwamba shughuli hii inakwenda kwa utaratibu mzima. Nieleze tu kwamba katika kufanya kazi changamoto ndogo ndogo zinaweza kujitokeza kwa sababu wanaofanya kazi ni wanadamu, changamoto ya aina yoyote. Lakini kwa upande mwingine, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa. Hali ya usalama katika mkoa wetu iko shwari, na katika wilaya kwa ujumla hakuna viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani, na tunaendelea na zoezi kwa usalama na amani, na wananchi wengine wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Na kwa wale ambao wamekuwa na sifa ya kufika katika vituo kuingia katika daftari la mpiga kura, tayari wamejitokeza kwa wingi katika maeneo yote. Niseme tu kwamba kwenye hili naomba wananchi wafahamu kwamba zoezi hili ni la serikali. Zoezi hili linasimamiwa na serikali, na wale wengine wote wafahamu hivyo, ili kuona kwamba wanaipa nafasi serikali iweze kusimamia na kufuatilia katika maeneo yake yote. Lakini kwa wananchi wote ambao wana sifa wafike katika vituo, na wale ambao pengine wataelezwa kwamba kuna changamoto ndogo ndogo wasikate tamaa. Kama leo hakuweza kufanikiwa, arudi kesho ili kuona kwamba ufumbuzi unapatikana. Tayari tumeundiwa timu ambayo ni timu hii ni watu ambao ni technician. Watu wetu wa IT wamekuwa wakipita maeneo yote, na kwa kweli mimi nimefarajika sana kuwaona kwamba wanapita kila eneo ambalo kuna tatizo. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba tumeona shughuli hii imekwenda kwa uzuri zaidi, na jambo ambalo sisi wenyewe kama viongozi tumefarajika sana. Na mimi niseme kwamba kwa upande wa Micheweni zoezi limekamilika, hakuna jambo lolote ambalo limetokea. Lakini na kwa upande wa wilaya Wete niwaahidi kwamba hakuna chochote ambacho kitatokea baada ya kukamilisha daftari. Niwaombe sana wanasiasa waelewe kwamba kuna mipaka ya utendaji wa kisiasa. Kwenye hili wasituharibie, kwa sababu wanapoingilia kati inakuta kwamba wanatupelekea jambo ambalo linaweza likasababisha jambo ambalo si wasemaji wako ambao wanasema kwenye hili. Na mimi niseme kwamba yoyote ambaye ana changamoto atufike sisi viongozi, kwa sababu tuna wajibu mkubwa wa kusema yale ambayo yameelekezwa, lakini pia kutoa utaratibu ambao wanatakiwa wafanyiwe ufafanuzi. Kwa hiyo niwaombe sana kwa wale ambao wana changamoto yoyote, sisi tupo, tutaweza kushirikiana.